Na huyu landlord amechelewa sana. Umesema alikuwa anakuja?
Alikuwa anakuja leo, alikuwa anakuja.
Akuje leo bwana. Akuje leo tumalize hii shughuli. Hata ndio hao wamefika.
Eh.
Audio mzuri sana.
Habari yenu? Mko poa Odiero?
Nzuri sana. Eh, tuko poa.
Niko poa. Tulikuwa tunangoja tu landlord, naona amefika.
Ya sasa
Hey, landlord, leo umefika huku.
Yes. Nimefika huku.
Akuja.
Mvua itatupiga leo.
Na hii Januari.
Hey.
Uko poa?
Nisalamie caretaker.
Nini kiateka mambo?
Caretaker Odiwo.
Caretaker analinganga siku hizi.
Salimia bwana.
Odiwo, siku hizi hata simu yangu ushiki bwana.
Eh.
Kisia yeye ni caretaker.
Na ile matako yake yenye imeisha kama tarehe ya jana.
sasa mulisema nilete landlord, mko na vitu za kumwambia, mumwambie.
Mm. Mm.
Yeah.
Tuko na maneno mingi sana.
Mm. Sasa haya mniambie mnipe nini? Eh.
Huyo ndio landlord, muongeleshe.
Mm.
Tunamjua huyu landlord.
Mm.
Sasa landlord, tuko na issues kadhaa kadhaa kadhaa.
Eh.
Mm.
Kila mtu aseme tu, tusiende hapo tuseme oh, kitu ifanyike hapa ati mbona mkusema ndio huyu landlord.
Mm. Ah, huyu ndio mgeni anaweza. Kuna shida
Anaweza anza.
Madam, sema shida yako yenye iko kwa hii plot.
yote umeona?
Ongea.
Na leo mmenyamaza na wakati nne yuko mnaongea
Ongea kabla sijaanza
Saa hii
mingi.
kuongea.
hutaki kusema, akisha toka ati huyo landlord, huyo landlord.
Hauna shida na venye ali Wacha nianze.
Wakati yuko mnapiga kelele,
Wachafu sana.
Eh?
Unasema
kelele.
Maneighbors ni wachafu.
Ah.
Mm.
Ah.
Ati sisi ni wachafu.
Mm.
Huyu madamu unamuona hapa amejaa hapa kwa hii landi, amejaa na wanaume kila siku ana change kama nguo ya mtu anaenda maternity.
Mm. Mm. Mm.
Venye unamuona hapa.
wanaume.
Kwanza acha nikwambie bwana landlord, na sitafadhali na sitarudia.
Mm.
Unaona hawa mama wawili, huyu na huyu, wanaleta hata si huyu peke, hata huyu pia analetanga watu hapa
Mm.
Kuna tu
wanaume.
Mm.
Eh?
tunaletanga hapo.
Na hao watu wakitokanga wanakuanga na baluni zingine wanapewa watoto, baluni ya watu wakubwa na haifai.
Mm. Mhm. Mm.
Na mi sipendi hiyo kitu, wanafaa watupe kwa dustbin.
Wewe sijuzi ulienda kwa choo na hata hukumwaga maji.
Mm.
Saa hii unaongea hapa vibaya.
Hiyo sasa ndio hiyo.
Si hiyo ni kwa rent yangu, si hiyo ni kwa rent yangu.
Huyu ako na tabia mbaya sana.
Eh. Kwani mi
Anaenda kwa choo, ni mtu mzima, anaenda kwa choo, unajua shimo iko hapo, aoni shimo.
sio ni rent yangu.
Anaenda kando ya shimo na anaiachilia hivyo.
Si hata deposit yangu bado iko hapo.
Na tuko na watoto pia.
Naweza enda penye nimepata.
Ndugu yangu wewe uko na shida.
Juzi redio yangu simeibiwa hapa. Na nikaambia caretaker ananiambia tu ati
Asikiangi.
Na hakuniambia.
Radio
Wewe
ndapigia simu.
Huyu
atakwambia
yake gani?
wachana na yeye.
saa ngapi na
Unafanya kazi gani?
Radio
anafuata wamama?
Watu wamwagi maji kwa choo, wengine
yake gani? Radio yako na wewe ndio unakuanga fundi wa radio hapo.
Atasikia saa ngapi na anafuatana na wamama huku nje?
Wewe kwanza ndio
Wewe unaletewa radio yenye watu wameiba ti radio yako ime. Si wewe ndio fundi wa radio unajifanyanga hapa radio yako.
wewe kwanza unakuanga unaonekananga kwa scrap sana wewe.
Ai, si ni kazi yangu, si ndio nakula na nalipia na landlord.
Kwa hivyo wewe ndio unachukua vitu zetu. Landlord huyo ndio nikaa
Ai.
Landlord, ndugu yangu nimegundua naishi tu na sijui naishi tu na mazinga umbwe ama nini.
anachukua vitu zetu anapeleka kwa scrap.
mm.
Vitu serious zenye mnafaa mseme, mnasema sijui huyu analetanga mwanaume. Kuleta mwanaume, kuleta mwanamke sio.
Wewe radio yangu sio muhimu.
Radio ni muhimu. Kwanza huyu Jaguar Jobilo, wewe unajua watu wanaleta wanaume. Radio ya mtu ikipotea uonangi. Wewe unadhani ni hiyo ni
Si yeye ni fundi.
Wanaume ndo anaona.
Nani anafaa ulize maswali kama hiyo?
huyu kijana wewe Manoti, tabia ya kutoa wasichana Mathare wakisha kunywa keg, unakuja unawaleta hapa wanakojoa hapa makojo choo inanuka tu nini?
Kwani wanakuja kwako ama wanakuja kwangu? Ah.
Keg keg keg.
Susu yenye
Wanakuja kwako ama wanakuja kwangu?
Hata kama wanakuja lete wote, unabadilisha wanawake wakisha kunywa keg huko wanakuja kutukojolelea hapa kwa nini?
Ah.
Landlord huyu madam, kazi hii umbwa ya white hii inaitwa Chihuahua.
Chiwawa.
Chihuahua ina pupu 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 hapa kila saa, kila mahali na kuleta wanaume.
Kila mahali.
Odiero, kama una pesa ya kufuga chiwawa, achana nayo.
Wewe unaongea mingi hapa
Hakuna.
Acha wivu na mwenzako.
naenda anasumbua kwa hii
Usiongeleshe
Wacheni
plot.
Ni wivu ya nini?
kuniambia, alafu unasema
Wewe ndio unasumbua hapa bwana.
Ni wivu ya nini? Ha?
sisi ni wachafu.
Ni wivu ya nini? Ni
Unasumbua hapa
Hakuna wivu.
Usiongeleshe
wivu ya nini?
wewe.
bwana yangu
Ha?
Kitu ya mwisho landlord.
hivyo wewe.
Ni wivu ya nini?
Kitu ya mwisho landlord, hakuna kitu kama ya nini?
Ati kitu ya mimi. Wewe pia ndio unyoe ndevu. Eh.
Ni ndevu yako. Unaona vitu zinamsumbua. Ndevu yenye iko kwa mwili
Ana
Ati
yako ni
ndevu, ana
analeta chiwawa. Wewe unajua
hauna ndevu.
ndevu.
chiwawa ni pesa ngapi?
Unajua ndevu ni pesa ngapi?
Wewe unajua ni we.
Mm.
Eti Chihuahua. Madam, kama hiyo umbwa isiyo umbwa ya kuishi nayo kwa single room.
Eh?
Hiyo umba ni ya apartment huko.
Na usiku hiyo umbwa inatoa sauti sijui titi sijui unaichunanga ama sijui mnafanya nini na umbwa. Kitu ya mwisho, huyu caretaker, huyo Diwo.
Mm. Mm. Mm.
Odiwo unafaa utafute mtu mzuri mwenye anaweza fanya hii kazi.
Sijafurahia na nyinyi.
Mm.
Caretaker mwenyewe hata anaweza kukudiscourage na maisha ya kuenda hata kibarua tulipe. Anakuja kuchukua pesa na long nyingine moja hapo. Mtu akikuja kuchukua pesa agonga mlango hivi utadhani ni scarecrow.
Unalipanga huyu, unalipanga huyu.
Na kwanza mwisho wa mwezi ikifika anakuja kugonga mlango na
Ha?
Mlango
ploti hajaisafisha.
Unalipanga huyu. Ha?
Ploti inakaa sijui kitu
hajaisafisha.
Si
gani.
Landlord huyu anaongea hapa mingi na huyu ndiye anasumbua hapa sana.
muongee moja moja. Eh?
Unalipanga huyu.
Eh, sawa sawa sawa.
Hakuna mtu anasumbua.
Kuja hapa, kuja hapa
Sasa
Landlord shughulikia hizo
caretaker.
eh,
maneno.
Kuja.
haya sawa sawa sawa.
Kuja, unalipanga huyu jamaa.
Huyu jamaa analipwa, analipwa.
Unafaa ubadilishe caretaker.
Badilisha, mtu hawezi kuja kuchukua pesa na longi moja.
Badilisha longi moja, longi moja kila saa kiwi.
Akichukua pesa yako unadhani anapeleka, anakaa mganga, ati anapeleka kwa shrine.
We badilisha, badilisha huyu caretaker.
Analipwa na kila wakati
Badilisha bwana.
Sawa.
unakula kwa manyumba za watu.
Haya, sawa, sawa, sawa.
Landlord,
Nimesikia yote.
Badilisha huyu caretaker.
usimame hapa bana, tuongee na
Sawa,
Na
nyinyi bana.
nimesikia yote.
wewe pia ukaange vizuri kwa
Sasa
Simame hapa.
plot.
Na utafutie caretaker
Landlord.
Hapa kuna wanaume.
mwenye ako na hips tafadhali.
Sasa unaniaibisha babe.
Unakaa tu
Landlord, usimame hapa, hatujamalizana,
Kia.
huyu pia anakaanga vibaya kwa plot,
usimame hapa bana.
Na lete caretaker mwenye ako na kitambi na ako na hips.
kujingema kujingewa kujingewa. Na hips. Landlord, nimeona umebadilika sana mzuri. Hiyo tunajua tumeanza kuishi kwa plot mzuri. Last time ulikuja vibaya sana.
Alikuwa amekonda.
Unajua nasikianga vibaya kama watu tunafanya nao huko kibarua wanasema, "Hey, landlord wangu amebadilisha gari, amebadilisha gari."
Eh.
Mimi landlord wetu vizuri umenunua kiatu. Last month ulikuja vibaya sana. Ati sisi landlord wetu kitu anaweza badilisha ni rangi tu ya uzi ya kushona kiatu.
Rangi.
Umetupea hopes ya kuendelea kuishi hapa.
Kelewa
Sawa, nimesikia mmesema nibadilishe caretaker.
Caretaker naye badilisha.
Na wewe unaongea mingi.
Na wewe pia waja kujanga hapa unaiba pesa za
Uko na deni ya miezi ngapi?
Hiyo mambo na deni
watu.
Eh?
Wewe ni caretaker kama umekuja kuiba
tutaongea.
Hapana.
pesa hapa?
Landlord, tulikuja kusolve nini hiyo mambo na deni tutaongea kwa simu.
Kwenda.
My friend, ona. Huyu mnasema hapa ako na chiwawa nini nini, analipa hata before tarehe ifike.
Arrears, kila mtu alipe arrears.
Wewe uko na mdomo hapo, kuna deni ya miezi ngapi?
Yeye si ana huyu ni mwanamke bwana, mimi huyu ni mwanamke, mimi ni mwanaume.
Eh, mwachana client wangu wakae pole pole bwana.
Sasa tupigiwe nduru juu analipa before month iishe.
Wewe kama mko na kitu na huyu madam, yeye umpelekangi mbio.
Nini wewe kwani okay. Ngoja, yeye anasema kitu ishe.
Eh.
Kwani last month watu wangapi waliwekea pesa kwa account?
Sitaki kujua.
Nikakurudishia?
Landlord pia
Account gani?
Ha?
anasumbua.
Ate?
Account gani?
Hii nyumba, hii nyumba
Utuambie ukweli bwana, si ati unatupa. We have our right, tunalipa pesa yetu.
Na acha nikwambie.
Alright, kitu gani? Si
Utuambie
una right bwana.
kila mtu akae afanye kitu yake na bora analipa nyumba.
akae na hatuwezi kaa vibaya ka hii
Si bora ulipwe pesa yako.
Kila mtu aishi maisha yake.
plot.
Kila mtu aishi maisha
Maisha gani?
Sasa si hata huyu
Wewe
yake.
Landlord, acha
umeonewa huruma
hiyo redio anasema amenini, si
nikwambie kitu.
ukawekwa nini?
Acha nikwambie kitu landlord.
unapata nienda amejibia redio.
Acha
Eh.
Tutahama,
nikwambie kitu.
Eh.
Landlord, acha
tutahama.
Acha nikwambie kitu.
hizi nyumba kutuambia hapa ati
Hii mambo ya kunipigia simu mapema, ha?
Usi mapema hata kama si tarehe haijafika.
Kwani unanipigia simu tu uliona kama nyumba yako imepotea, mtu ameiba nyumba. Utakalia hizo nyumba peke yako. Sasa nipigie we.
Unashinda umekula.
Na uache kataza huyu caretaker wako.
Ananipigia simu mapema sana kabla tarehe ifike.
Hiyo ni tabia yake na uache aambia huyu atanga kuja hapa kila saa sijui yo ati
Na nyumba yake iko hapa. Utakuja ukae kwa hizi nyumba na familia yako, kila mtu akae nyumba moja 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 moja.
usiwae nitisa na kufunga nyumba ati unanikuja
hizo miaka
Amweke hizi vitu hostels.
nitafunga nyumba nitafunga nyumba.
hizo
Kuja ufunge. Ukitaka vizuri, kuja uchome hiyo nyumba ndio nisiishi hapo.
Hata hakuna kitu wametusaidia
mimi kwanza
Hakuna kitu anakuanga na madharau sana huyu
nayo.
hiyo miaka
jamaa.
Na January.
mingi tumelipa, hizo miaka zote tumelipa hizi nyumba, inafaa hata hii nyumba ibaki yetu sasa.
Nyumba ya loan, nyumba ya loan, nyumba ya loan ni kitu unakuja kutoa nyumba ya loan hii.
Wamekazana na huyo caretaker yake yenye ako na longi moja.
Yeke yataka ni odiwo. Siku hizi anafurahia anaishi bure. Sasa mmenyamaza kila.
Na wewe si ulikuwa.